Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Asante pia kwako ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye unasema ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaendelea kutembelea channel yetu, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Kubwa na la zaidi ni mchezo wa kesho ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, wakati Yanga watakuwa dimbani wakiwaalika Kino Boys wana KMC watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasriddine amesema yeye ni pointi 3 tu katika kila mchezo hadi mwisho wa msimu, wala hana wasiwasi na KMC. Wamejipanga vizuri, lakini kesho nguvu ni ile ile ambayo anaitumia katika michezo yote kuhakikisha anakwenda kugawa dozi katika mchezo ambao utachezwa dhidi ya KMC. Hata hivyo, kocha Nabi amekiri kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na kwamba KMC wamekuwa na matokeo mazuri siku za hivi karibuni, lakini wao kama Young Africans wamejipanga kuibuka na ushindi mkubwa katika mchezo huo. Sasa katika hili pia Young Africans wana mpango ambao wameuanzisha, mpango mkakati kuelekea katika mchezo huo, lakini kubwa na la zaidi ni kwa namna ambavyo basi timu hiyo imekwisha kucheza michezo 43 ya ligi bila kupoteza mchezo wowote. Kesho wakija na mpango mkakati, ambapo kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe ametujuza mengi hapa, lakini namna ambavyo wamejiandaa na mchezo huo, Ali Kamwe amewataka mashabiki wote watakaokwenda katika dimba la Benjamin Mkapa ama watakaokuwa kibanda umiza siku ya kesho kuonyesha basi kwamba wanathamini yale ambayo yamefanywa na viongozi wa klabu ya Yanga, ambapo Ali Kamwe amesema katika kuonesha mahaba kwa makocha wetu siku ya kesho kwenye mchezo dhidi ya KMC, ikifika dakika ya 43 ya mchezo, mashabiki wote wa Yanga tutasimama na kupiga makofi kwa dakika moja, ikiwa ni ishara ya kuwapongeza kwa kuiongoza timu yetu kutimiza unbeaten ya 43 ya ligi bila kupoteza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakisema Ali Kamwe, na anasema hakuna timu kwenye historia ya mpira wa nchi hii iliyowahi kucheza michezo 43 ya ligi bila kupoteza. Kesho inshallah, mashabiki wa Young Africans tutasimama kupiga makofi ya heshima kwa benchi letu la ufundi kwa kuiongoza timu yetu kutengeneza rekodi hii. Rekodi hii ni ya kibabe inayofanya watu fulani waumie kila inapotajwa, na anasema kwamba tunataraji kabisa tutaenda kufanya jambo hilo kwa moyo mmoja. Lakini kumbuka awali tetesi zilizokuwa zikihusisha basi kwamba Yanga itaachana na kocha Profesa Nabi Nasriddine, tayari uongozi wa Young Africans umekwisha kutolea uthibitisho na kukanusha taarifa hiyo, ambapo uongozi wa Yanga umependa kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa kocha Nabi Nasriddine Mohamed bado ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Nabi alijiunga na Yanga Aprili 2021 na amekuwa na rekodi nzuri ya kuiongoza timu hiyo kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita bila kupoteza. Ile akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine ameomba pia mashabiki na wanachama wa Young Africans kufuatilia taarifa za uhakika za timu yao kupitia vyanzo rasmi vya habari vya klabu. Asema ni waombe mashabiki na wanachama wetu kuwa na utaratibu wa kufuatilia taarifa ya klabu yetu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari. Tuna Yanga app, tuna website ya Young Africans na ukurasa rasmi wa mitandao ya kijamii ambao basi umekuwa ikitoa taarifa za klabu yetu kwa wakati sahihi. Kwani wakati sahihi wa wananchi Young Africans kuhakikisha basi wanafuatilia hilo ili kuweza kuzipata taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini Young Africans kama nilivyokuambia, kesho saa 1 kamili usiku itashuka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili basi ya kwenda kucheza katika mchezo huu ambao unataraji kuchezwa dhidi ya KMC majira saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo tukio hili ambalo amelitangaza afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, unalitazama kwa taswira gani? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, tutatazama. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.